ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin Arrahmanir Rahim Maliki Yawmiddin. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu mpendwa katika imani, ndugu yangu mtazamaji wa channel ya Sheikh Mwaipopo TV, ndugu yangu ambaye wewe unayesumbuliwa na maradhi mbalimbali, hebu nisikilize. Ujue kwamba Mwenyezi Mungu anaweza kila jambo. Kwa fikra tu za kibinadamu unaweza kuona haiwezekani. Kuweza kwa Mungu, ndugu yangu nisikilize, ni hivi. Watu wengi wanafikiri tunaposema Mungu anaweza, eti labda Mungu anaweza akajitokeza akamwambia hapana. Mungu anaweza akakutibu ukimwi. Wallahi nisikilize kwa makini ndugu yangu. Unaweza ukaona ukimwi, una kisukari, una pressure. Pressure yako haisikii dawa, sukari haisikii dawa, ukimwi hausikii dawa. Ukawa unatumia dawa lakini uponi. Lakini usije ukafikiri kwamba kupona kwako wewe eti uache kutumia dawa hata. Ila Allah anaweza kaleta, Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu. Anaweza akaleta tiba ambayo wewe ukaishangaa. Mfano, unaweza kuona kwenda unachukua dawa kwa daktari wako za ukimwi au dawa za sukari au dawa za pressure. Kila ukila dawa mwili wako unakaa vizuri, usikie yale maumivu ya pressure wala ya sukari wala ya ukimwi, na unafanya kazi zako vizuri, ila muda wako wa kufa ukifika utakufa tu. Hata mimi nasema muda wangu ukifika nitakufa tu, na wewe unayenisikiliza yoyote atakufa. Sizungumzii kufa, watu wanielewe, nazungumzia yale mateso anayoyapata mgonjwa, na ndicho tunachokwenda kukiondoa. Tunaviondoa vipi? Tunamuomba Mwenyezi Mungu dua. Ni wakati wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, dua zetu tunaomba usiku. Tunapoamka kusali raka mbili, unasali raka mbili, unasali raka mbili, unatoa salamu, tunaomba Mwenyezi Mungu amjalie fulani fulani fulani. Tutakujuaje kama wewe unaumwa? Kama uko Ulaya, uko Marekani, uko Uarabuni, uko Afrika, tutumie tu majina yako. Mimi fulani bin fulani asumbuliwa na ugonjwa kadha kadha, niombeni dua. Wallahi tutakuombea dua. Na hii dua ni bure, wala hakuna malipo. Tumefanya hivi ni bure tu ndani ya mwezi mtukufu Ramadhani. Ila kama utaona nitoe sadaka yangu ya $1, shilingi 2000, 10,000, 3000, sadaka ni chochote, utasapoti ili kuendeleza kuhudumia vipindi hivi. Utasapoti ili kuendeleza kuwapatia angalau maji, soda, kahawa wale wanaofanya dua. Lakini kama hauna, usiogope ukasema mimi sina, siwezi kuingia kwenye mkondo wa kuombewa dua. Tutakuombea dua. Sasa hebu angalia shetani ilikuwa Zanzibar. Angalia shetani anavyotesa hawa kina mama. Ilikuwa Zanzibar. Ndugu zanguni, shetani anaumiza watu. Na watu wasifikiri watu wanaposali eti shetani anaweza kawaingia. Shetani anaweza kakuingia hata kama unasali sala 10. Na unaweza ukalogwa japo kwa unasali. Mtume sallallahu alaihi wasallam alilogwa, na aliyemloga alikuwa ni Yahudi. Kwa hiyo ujifunze tu hapo kwamba na si kila anayejua kusoma Qur'ani anaweza kumtoa jini. Naomba hii nukta na watu waielewe. Si kila anayejua, kuna watu wengine hawajui, wanafikiri kila anayejua kusoma Qur'ani anaweza kumtibu mtu jini. Zanzibar 90% watu wanajua Qur'ani, lakini mbona wameshindwa kujitoa majini? Sisemi kwa kuwasimanga na kupeni kama mazingatio, mpate mafundisho na mpate elimu inayotakikana kupatikana kwa wakati. Zanzibar Qur'ani wanaijua, lakini hakuna watu wanaosumbuliwa na majini na mashetani na kulogwa kama Zanzibar. Hebu wewe tuwekee huyu mama muone. Mnamwona huyu mama?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun minal jinni faqalu inna sami'na qur'anan ajaba yahdi ila rushdi fa amanna bihi wa lan nushrika bi rabbina ahada wa annahu ta'ala jaddu rabbina mattakhadha sahibatan wala walada wa annahu kana yaqulu safihuna Allah. Safi jini, safi safi.
Huyu mama ni mashetani ameletwa. Na sio huyu, nitakuwekea na mwingine umuone. Huyu mama kaletwa kwetu, ameloa shetani. Tumemsomea Qur'ani, tumempatia na mafuta matukufu. Ameenda kutumia sasa hivi mzima, ukimwona utamshangaa. Haya, kivipi? Tiba ni kitu kingine. Namna kujua kuisoma Qur'ani katika mifumo ya kitiba ni kitu kingine, na namna kuisoma Qur'ani wakati wa kusalisha, kuombea watu dua, kuwarehemu ni kitu kingine. Kwa ni vitu viwili tofauti. Kwa ndugu zangu Waislamu na msoko wa Waislamu, hapa naangalia hapa ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, neema iliyoje kupata mwezi huu. Tutumie katika mazingira bora, watu wapate afya ya kimwili na afya ya kiroho. Hiki ndio tunachotaka kukilenga, watu wapate afya ya kimwili na afya ya kiroho. Kwa kama unasumbuliwa na shetani wa aina yoyote, unaishi mwili wangu uko salama, una uchawi, unaweza ukatoa sadaka yako kidogo tu. Ninaposema sadaka nieleweke.
Usifikiri ni mabilioni au mamilioni au malaki au maelfu. Kidogo ulicho nacho mwambie Mungu, ya Rabbi, mimi nimeteseka miaka yote, natoa sadaka hii kwa shekhe huyu Mwaipopo na wenzake nikaweze kuombewa dua hii. Lakini unatutumia matatizo yako kwenye SMS, kama uko nje kwenye WhatsApp yangu, mimi fulani bin fulani niko nchi fulani nasumbuliwa kadha wa kadha wa kadha, basi. Alafu tuachie sisi wenyewe, tutakufanyia kazi yako kwa ajili ya Allah inshallah. Sasa watu wanafikiri tunaposema mtu anapona ukimwi, anapona sukari, anafikiri anaweza akapona asile dawa. Naomba mnielewe. Kupona sukari au presha au ukimwi, unaweza ukajikuta wewe umepona sukari, unakwenda kuchukua dawa kama kutimiza desturi tu. Utakula dawa, lakini mwili wako unakuta hauna uchovu, uko vizuri kabisa na presha yako na ukimwi wako au hata kansa. Yaani Mungu anaweza kukuonyesha maajabu ya namna hiyo. Kwa sababu unapokuwa na maradhi, huwezi kukaa siku mbili mwili wako ukawa salama. Mwili unakuwa unauma, mwili unachoka, kichwa kinauma, mgongo unauma, miguu inawaka moto, mikono ina ganzi, kila kiungo huna amani. Lakini unapoingia kwenye ratiba ya dua, unapoingia kwenye ratiba ya kumlilia Mwenyezi Mungu, hii haina maana Mungu atakwambia usile dawa, dawa utaendelea kula. Tunachofanya ni kumwomba Mwenyezi Mungu akuepushie yale maumivu na matatizo, na wallahi kwa idhini ya Mwenyezi Mungu unapona. Hakuna linaloshindikana ndani ya mwezi mtukufu na nje ya mwezi mtukufu. Sasa kuna watu wamelogwa. Huyo mama ni wa kwanza, muangalieni huyu mama wa pili na yeye.
Kule kule.
Nani?
Kule kule. Nini kwa nini amekutuma?
Si kitu.
Si kitu ila
Pia tu tukae huku.
akwambia tu kae humo.
Wewe jini gani kwanza?
Wewe nani Subiani Makatani Simba?
Jini gani? Subiani. Wewe ndio umevunja ndoa? Nani aliyevunja ndoa huyu mwanamke? Eh? Wapi?
Sema kwa mdomo.
Eh? Acha kudengua dengua hapa. Wewe ni ibilisi laanatullah. Wewe sio ibilisi laanatullah. Basi kama laanatullah usiletee mchezo.
Dalili.
Tutakumaliza na Qur'ani sasa hivi. Sawa bwana? Haya, tuambie, ulitumwa au umekuja mwenyewe?
Nimetumwa.
Umetumwa na nani?
Ndio.
Ili uje mfanye yule binti.
Nije nikae.
Uje ukae. Alafu kwa nini unamvunjia ndoa? Kwa nini umevunja ndoa? Inua shingo. Kwa nini umevunja ndoa? Kwa nini umevunja ndoa ya huyu binti?
Kanaambia muoe mie.
Kakwambia umuoe wewe, kwa wewe ndio mume wake.
Muoe mie.
Wewe ndio mume wa huyu binti. Sawa, sasa ni mawili, tukuue au unatoka?
Chagua jambo moja.
Tuambie, tukuue au unatoka? Tunakuuliza jini, mwana jini, tukuue au unatoka? Tena subiani wewe. Jini mdogo sana hapa. Ungekuwa mahaba kidogo shughuli au sio?
Subiani.
Unatoka au tukuue?
Unatoka tukue. Eh?
Unatoka au tukuue? Tunataka ubinti abaki kama kawaida aolewe.
Basi muwe bwana.
Tumalizane naye, tuue tu. Sasa tunakuua. Wallahi tunakuua. Tunakumaliza sisi.
Sema.
Lete mafuta ya moto. Lete mafuta, lete mafuta. Sasa unakwenda akhera. Mafuta yanakuja, unakwenda akhera.
Wewe hujui kusema.
Sitaki kusema.
Unashindwa kuondoka sasa hivi hapa.
Lete mafuta shehe. Qur'ani umesomewa na mafuta, sasa tutakuja kumaliza. Lete na ile Yasini. Lete na Yasini.
Mbe anyo.
Sasa utakunywa mafuta ya kuchome. Inua shingo. Inua shingo. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Ar-Rahman Ar-Rahim Maliki
Arrahmanir rahim.
Inua shingo, inua shingo.
yawmiddin.
Sitaki
Iyyaka
Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
kubishana. Sitaki kubishana.
nasta'in. Wewe kunywa.
We, shetani.
Siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin.
Kunywa. Kunywa. Je, unatoka mwenyewe?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alif Lam Mim zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin alladhina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata mimma razaqnahum yunfiqun.
Unatoka mwenyewe? Kama unatoka sema tukuache. Eh? Unatoka? Kama unatoka sema tukuache.
Alladhina yu'minuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablik wa bil akhirati hum yuqinun. Ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Wa ilahukum ilahun wahidun la ilaha illa huwa ar-rahmanur rahim.
We.
Kama unatoka sema tukuache. Meza.
Hebu achia, achia mdomo. Achia, achia.
Aya, meza. Kwa usalama kidogo tumekuepesha kamera kwa sababu ananyweshwa mafuta. Na. Aya.
Haya, fanya safari.
Fanya safari sasa. Umeona? Mfunike mtandio wake.
Safiri mjini.
Safi jinga mwende we.
Ah, safiri, mwachie uzima huo.
Mfunike mtandio, mfunike.
Safiri.
Nyosha miguu, nyosha miguu. Nyosha miguu.
Mwangalieni huyu mama. Unamwona huyu mama? Huyu mama ni shetani na yeye. Ni shetani. Tena kuna huyu binti, huyo binti ni binti mdogo tu. Shetani. Huyu dada ameshindwa hata kuolewa. Ameshindwa kuolewa. Yeye mwenyewe amekuja kwetu analia. Na ni wengi wa dada wa Kizanzibari, ndoa nyingi zinavunjika. Kwa ndugu zanguni, yeyote mwenye dalili ya kuwa anaota usiku ndoto ya kutisha, miguu inakuwa inakufa ganzi, moyo unakuwa unaenda mbio, akipata pesa haikai, akitafuta kazi hapati. Usifikiri Mungu amekuleta uje ukose. Mungu katuleta duniani tupate neema ya maisha na neema ya kula milo mitatu na neema ya kusafiri na kutembea pande zote nne za dunia. Ukiona unaliendea jambo ambalo unalifahamu, mfano wewe umesomea taaluma fulani, unakwenda kuomba kazi upati, wallahi wala Mungu akuandika ukose, ina maana wewe unafanyia ushirikina. Ukiona wewe unaenda kutafuta pesa katika njia ya halali, unafanya biashara, biashara yako haiendi, unataka kuuza kiwanja, gari haviendi, ni wazi kwamba wewe una ushirikina au una shetani anaizuia riziki yako. Riziki haizuiwi. Unajua tofautisha riziki na maendeleo. Anayekufungia maendeleo yako. Hebu tuweke na hiyo picha nyingine muone.
وقل جاءك الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة ولا يزيد الظالمين إلا خسارة. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم.
Meja tumshike.
الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه.
Meja. Ehe. Nafikiri mnaona eh? Mnaona? Ya. Nafikiri sasa mnaona. Kwa haya ndiyo matatizo ya binadamu. Kwa tuseme kwamba tumerudi tena kwa wiki mbili mlikuwa mtuone hatuko hewani kwa sababu tulikuwa Zanzibar. Mafuta yetu ni neema tosha, ina uwezo mkubwa wa kumtibu mtu hata aliko, tunamtumia kwa DHL, lakini dua ni free of charge. Utakacholipia ni mafuta tu, dua ni free of charge. Dua ili tukuombee, unatutumia matatizo yako kwenye SMS yetu. Kama uko ndani ya nchi utatuma kwa namba ya kawaida, kama uko nje ya nchi utatuma kwa WhatsApp. Usiache kusubscribe, kucomment na kushare. Leo nimekupa vipande vidogo na vipengele vidogo ili ujue Mwenyezi Mungu yuko na anaweza na anajua kila kitu. Mungu anaweza lolote ambalo wewe unafikiria akili yako inaishia pale. Kwa Mwenyezi Mungu hakuna kinachoshindikana. Hata ndani ya Biblia Yesu amesema, ombeni mtapewa, bisheni mtafunguliwa, tafuteni mtapata. Kwa nini tuombe tusipewe na tubishe tusifunguliwe? Tunapotaka neema ya Mwenyezi Mungu, Mungu atatupa tu, lakini tujue kwamba tunaiomba katika misingi gani na kwa namna gani na kwa wakati gani. Tulijue hilo ndugu zangu Waislamu. Tumuombe sana Mwenyezi Mungu atukubalie funga zetu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, na tuepushe na madhambi makubwa na madogo, mauti mbele, kulia, kushoto na nyuma. Na tutapokufa ndio tutaenda tukaone Allah, kumbe Mungu yuko na ufalme wako upo, toka ndani ya kaburi lako mpaka siku ya Kiyama. Mwanadamu unapokea adhabu au unapata neema? Kwa nini Mungu akakuweka kwenye adhabu? Na kiwango cha na wakati upo kuweza kufanya toba, toba ya bila kurudia maovu. Kwa ndugu yangu, usijisahau, jipe huduma. Mimi nikushukuru sana, usiache kusubscribe, kucomment na kushare na kulike channel ya Sheikh Mwaipopo. Utapata mambo mengi ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, dalili zote utazipata biidhnillah. Kama tulivyoeleza, utatutumia. Wa hadha, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.